The president.
Thank you.
Niendelee nisiendelee?
Usiendelee.
Rais aendelee asiendelee? Rais asonge na kasi, asonge na kasi, asonge na maendeleo, asonge na barabara, asonge na stima.
Wapi? Na wapi?
Wacha nione wale wanakuunga mkono rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimpatie gavana wetu.
So mtazamaji, huyo ni Deputy President Professor Kithure Kindiki, na huku ni Mlima Kenya. Hii ni ngome yake ya kisiasa, na unaona kwamba anazungumza, watu wanamwangalia tu, hakuna mtu ako interested na kusikia kile ambacho anasema. Yaani anazungumza tu, watu wanamwangalia. Alafu niambie mtazamaji wangu, hata kama wewe ni William, ungekuwa wewe ndio William Samoei Ruto, mwaka wa 2027 utarudia kumchagua Kithure Kindiki kama running mate wako ama utamchukua Gladys Wanga kama running mate? So mtazamaji, hiyo ndio current situation kwa ground. Usidanganywe na hawa watu ambao unaona wanalipwa alafu wanajitokeza tu kupiga makofi wakati William Ruto anazungumza jambo wanashangilia. Hao ni watu ambao wanalipwa, na nimekuonyesha kuanzia jana kwamba watu wanalipwa kabisa, na hata leo umeona mapikipiki zimekuwa nyingi sana ambazo zimelipwa, watu wanafaa reflect ambayo inafanana na wanafuatana na William Samoei Ruto mahali ambapo anaenda. Akitoka sehemu fulani wanamfuata mahali popote ambapo anasimama, wanakuwa hapo mbele mbele. So wakati anaongea jambo, kwa sababu anajua wale wananchi wale organic, wale ambao ni wa ukweli ambao wako pale, hakuna yule ambaye anashangilia, wanamwangalia tu, wanamshangaa. So kuna wale hao ambao wamepata kitu kidogo, wakitoka pale, kama hao ambao wamepata kitu kidogo kidogo, wakiona Ruto ameongea jambo la kushangilia, wanapiga makofi, wanashangilia ili Ruto asipate aibu Mlima Kenya. Lakini hii yote ni kuforce issues, mtazamaji wangu, na hii ndio maana unaona una force issues mpaka the last minute, wakati sasa unaenda, watu wanaenda kupiga kura, unapata kwamba sasa hauwezi force pale, kwa sababu mtu ataingia pale mwenyewe, polling station ataingia mwenyewe na ataenda apewe karatasi akiwa mwenyewe kabisa. Hapo ata make decision yake mwenyewe, hakuna mtu ambaye atakuwa pale kumwangalia kama amempigia kura Ruto ama amempigia mtu mwingine. So hapo ndio sasa maajabu yatafanyika, kwa sababu pesa itakuliwa kabisa, watu watakula elfu elfu, 500 500, 10,000 kulingana na vile watu wanapewa pesa. Lakini wakati wa uchaguzi utaingia pale kwa polling station mwenyewe ufanye maamuzi yako mwenyewe. Na ndio maana kuna hii video ambayo nilikuchezea nadhani asubuhi, watu wanalipwa pesa, alafu unasikia cameraman hapo anasema kwamba wacha tukule pesa, lakini 2027 tutaonana na hao watu kwa polling station.
Kiondo. Imbeca iu na kiondo imbeca iu kamati na kibeti na turenda kuria ngiri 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 na muntu atukamwania 2027 utumba kwa mbeca cia Gachagua uja gutukagaira kienine ugokana gokana.
Hajaongea mambo ya projects ya kilimo, amesema 2.5 years into his term, there is tangible reform in the agricultural sector. And today, the farmers of Kenya, including the farmers of Meru, are getting better returns for their tea, for their coffee, and the other crops that we grow. Amestaja tu hiyo kwa sababu ndio iko mimea ya hapa. Amesema majani chai, we increased production and the foreign exchange earned from coffee, from tea last year has risen to 215 billion. That is the highest foreign exchange ever earned in Kenya since independence on a single year. Mambo ya kahawa, 2022 kahawa ilikuwa inanunuliwa shilingi 40 50 hapo. Leo mwaka huu kahawa saa hii ikiwemo last week kwa Nairobi Coffee Exchange inauzwa kwa bei ya juu na mkulima analipwa per kilo of cherry between 110 120. Some factories are paying 130 shillings per kilo, the highest price in 35 years. Rais aendelee na kazi ama asiendelee? Rais aendelee na kazi asiendelee? Si hiyo ndio kazi mlichagua rais afanye? Si hiyo ndio biashara mlituma rais kufanya? Na amesema ile miaka 2 imebaki, ile mambo imebaki atasuluhisha, ikiwemo zile barabara zilikuwa zimekwama, they will all be revived Constructed and completed. Na akifanya hivi, sisi tunasema tick, tunampatia term ingine. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ya mwisho, mimi nimekuwa katika serikali ya William Ruto, nimekuwa minister wa interior miaka 2. Nikakazana na hiyo kazi for 2 years. Juzi, 4 months ago, rais akanipatia nafasi ingine ya kuwa deputy president. Mulifurahia hiyo hatua ya rais? Mulipendelea hiyo hatua ya rais? Eh? Mmefurahi? Onyesheni rais kwa mkono kama mmefurahi vile nini. Mimi nataka nimalizie kwa kuwaahidi watu wa Kenya, wakiwemo watu wetu hapa Meru. Mimi nitajaribu vilivyo vile nilijaribu nikiwa waziri wa usalama. Nitajaribu kufanya bidii kwa kazi ya kumsaidia rais, na rais atapata tena ati kusumbuliwa, ati kufanyiwa sijui nini, because there is no competition between the president and the people working under him. As the principal assistant to the president, I am the deputy president and subordinate to the president, and I am happy in that role. Kwani kiti ya deputy president ni kiti kidogo? Si ni kiti kubwa? Lakini watu wengine wajinga, unapewa kiti kubwa, badala ya kushukuru Mungu na kushukuru rais na kushukuru wananchi, unaanza kushindana na kiongozi wa taifa. Mimi.
So mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba mwaka wa 2027 mambo yatakuwa tofauti sana na vile watu wanafikiria, kwa sababu kuna watu wanadhani kwamba 2027, mtazamaji wangu, watu watabebwa na mabasi, watu watalipwa 1,000 1,000 wampigie kura William Samoei Ruto, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hapo ndio mtu sasa anatumia akili yake, kwa sababu unajua kwamba ukipiga kura vibaya 2027, for the next 5 years utakuwa unaumia vile watu sasa hivi wanaumia. Watu wa payslip nadhani kwamba wanaelewa nikisema watu wanaumia, lakini pia watu ambao wana mgonjwa hospitali wanajua nikisema kwamba watu wanaumia sasa hivi na mambo mengi ambayo yameharibiwa na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo ukifanya mistake 2027 inamaanisha kwamba mpaka 2032 utazidi kuumia tena zaidi. So hapo ndio watu watatumia akili. Acha sasa hivi watu wanaweza wakajitokeza kwa sababu ya hiyo 500,000, 10,000 ambayo wameweza kupewa ili kuweza kujitokeza. Lakini sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.